Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Mazungumzo ya kitaifa kati ya chama cha upinzani cha Azimio la Umoja na serikali ya Kenya Kwanza bado yanaendelea, lakini mgawanyiko umeanza kushuhudiwa ndani ya chama cha Azimio kwa sababu kuna baadhi ya viongozi wa Azimio la Umoja ambao wamekuwa wakisisitiza kwamba haya mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi hayana maana kabisa na ni kupoteza muda. Na hapo jana akizungumza, msemaji wa chama cha Azimio la Umoja Profesa Makau Mutua alisema ya kwamba Secretary General wa Jubilee Mheshimiwa Jeremiah Kioni anastahili kujiuzulu katika ile technical team ambayo inaongoza chama cha Azimio la Umoja kwenye haya mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi, kwa sababu Jeremiah Kioni amekuwa akikashifu haya mazungumzo akisema ya kwamba huu tu ni kupoteza muda na hakuna jambo lolote ambalo litafanyika mwisho wa haya mazungumzo. Na Makau amekasirishwa na hilo jambo na sasa anamtaka Jeremiah Kioni aweze kuondolewa kwa haya mazungumzo ambayo yanaendelea ama kama kiongozi anayeongoza katika ile technical team ya Azimio la Umoja. Na haya ndiyo maneno ambayo aliyasema hapo jana huyu msemaji wa chama cha Azimio Makau Mutua, na nitanukuu kwa kimombo. Alisema hivi: "My friend Jeremiah Kioni should with immediate effect resign as the head of the Azimio technical team at the Bomas talks. He is repeatedly said that the talks are a waste of time. He must resign unless he is hypocrite. How can one lead a team in talks he doesn't believe in?" Na inaonyesha ya kwamba sasa chama cha Azimio la Umoja kimeona ya kwamba ni kama huyu Jeremiah Kioni ni mpelelezi ndani ya haya mazungumzo ambayo yanaendelea, kwa sababu usemi wake unaendana pamoja na ule wa naibu wa rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, ambaye hapo awali alikuwa amesema ya kwamba haya mazungumzo hayana maana na ni kupoteza muda tu. Na hapo jana pia kupitia kwa ukurasa wake wa kijamii wa X, MCA kutoka kule Kileleshwa Mheshimiwa Robert Alai pia na yeye alitweet na kusema ya kwamba "Kioni and Gachagua speak the same language. I said that Kioni is a plain Gachagua script and spying for Gachagua. Now you see." Na hii ni kumaanisha ya kwamba sasa viongozi wa Azimio la Umoja wameanza kugutuka, ni kama Jeremiah Kioni anaendana pamoja na matamshi yake naibu wa rais ya nchi ya Kenya Mheshimiwa Rigathi Gachagua, na ni kana kwamba Jeremiah Kioni ni mpelelezi ndani ya yale mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi, na ndio manake huyu Makau Mutua anataka huyu Jeremiah Kioni aweze kuresign kutoka kati ya ile technical team ambayo inaongoza haya mazungumzo kutoka kwa upande wa Azimio la Umoja. Na mtazamaji, na kuomba uweze kusubscribe hapa Kenya 54 News ili wa kwanza kupata hizi habari punde tu zinapotendeka.